Wafanyibiashara eneo la Mbaruk walalamikia kuhangaishwa na genge la majambazi ambao huwaibia mchana peupe.
NTV ilipata picha za CCTV zilizoonyesha wezi waliovamia duka moja na kuiba zaidi ya shilingi 100,000. Tukio hilo si la kwanza katika eneo hilo ambalo liko kwenye mpaka wa eneo bunge la Nakuru Mashariki na Gilgil.
Jumapili jioni, wanaume hawa wanaonekana kuondoka katika duka hili la Fauna, eneo la Pipeline, kaunti ya Nakuru. Jumatatu, dakika chache baada ya saa 2 usiku, wanaume watatu walioficha nyuso zao waliingia na kuvamia duka hili. Mmoja alikuwa na bunduki na aliwaamrisha waliomo dukani kulala chini. Wezi walichukua fedha za mauzo ya siku hiyo, pia walipora bidhaa kadhaa na hata kumwibia mteja aliyefika dukani.
Sasa ndio nikasikia wameingia na wameanza kuchukua pesa na simu zangu, na walikuwa wananiuliza kama kuna simu zingine nimeweka kando, na pia ndani kulikuwa na wateja walikuwa wananunua na wafanyikazi wangu pia walikuwa huko ndani, walikuwa wamelalishwa, wanaitishwa simu na pesa na waliweza kupeana.
I expected a good and swift response, sababu wezi bado walikuwa wanaendelea kuiba. So on the part ya polisi sioni kama walinisaidia sana juu kulingana na footage naona walikuja baada ya dakika 15.
Walitoroka kwa kutumia pikipiki walizoficha nambari za usajili. Sasa baadhi ya wakazi wanasema kuwa visa vya wizi katika eneo hili vimeongezeka.
Security ni mbaya kabisa, na pia kuna giza kubwa sana. Tunaomba hata kama tunaweza saidiwa tuwekewe hata mulika mwizi, maana hata giza inachangia sana, wanaweza kutoroka tu kwa sababu ya hiyo giza, na tena watu wa pikipiki wanatumiwa sana.
Hii si mara ya kwanza kwa wezi kunaswa na kamera za CCTV katika eneo hili. Mwezi mmoja uliopita, mkazi alivamiwa na wezi usiku na kuibiwa televisheni. Baadhi ya wafanyibiashara wanahofia kuendelea kuzorota kwa hali ya usalama katika eneo hili ambayo wanataka ishughulikiwe haraka. Bridget Ngana, NTV County ya Nakuru.